Kujua ni rejection gani kwenye upande either wa movie au upande wa uigizaji ambao baadaye ulikuja kugundua is a blessing. Yani rejection imetokea, ukaja kugundua baadaye it's a blessing to me, wasn't ilikuwa ni redirection.
Nilishai kuendaga kwenye platform moja ya audition. Yes, nilifanya ile audition. I was rejected so many times, watu hawajui hiyo kitu.
Yeah.
Lakini nilivyoifanya ile kitu, I believe sikuifanya kwa ubora ambapo producer waliona kwamba wanautaka. So hawakuni cast.
Yeah.
Lakini kuanzia pale nilienda kujifunza zaidi, kujibuild, kujitrain na kulearn ili niwe better.
Yeah.
Na namshukuru Mungu ile rejection ndio ilinifanya mimi sasa hivi niweze kufika hapa.
Yeah.
Kwa sababu kama angenikubalia nisingeweza kujifunza nikawa vile ninavyotakiwa kuwa. Lakini kutokana na vile nikaenda kujifunza. Nakumbuka nilichukua course pale UDSM kwa ajili ya kujifunza na kuwa better, na sasa hivi ndio imeweza kunifikisha hapa.
Kwa mtu ambaye anasema Prisca yuko hapo kwa sababu ndio anafanya kazi, ni mpambanaji, la pia urembo unachangia, ni muonekano wako kuwa muonekano mzuri unachangia wewe kuwa hapo, una cha kumwambia nini cha kumwambia?
Basi warembo wengi wangekuwa wamefanikiwa. Ingekuwa hivyo basi warembo wengi wangefanikiwa, kwa sababu Tanzania tuna warembo wengi jamani sana.
Yeah. Sana sana.
So mimi naamini hard work pays. Dunia hii inampa fursa mwajibikaji.
Yes.
Ikogo hivyo. Dunia inampa fursa mwenye audacity. Kama hauna audacity, kama wewe sio mwajibikaji, obvious dunia itakutenga because there are so many talented people.
A lot.
Wewe ukisema unazembea nitafanya kesho, nitafanya kesho, kuna mwenzako atainuka mwenye talent zaidi yako na atafanya na dunia itampokea. So hilo ni kosa moja ambalo nalikataa. It's all about hard work. Fanya kazi yako. Yes, beauty inaweza ikachangia kwa sababu kuna pretty privilege, hatuwezi kukataa hiyo, lakini pretty privilege haiwezi kupeleka zaidi.
Yeah. Yeah. Of course. Yeah.
Ukicombine both itakupeleka mbali zaidi. So use your pretty and also work very hard ili uweze kupata hizo fursa ambazo dunia itaweza kukupokea zaidi.
You work hard.
Yeah.
Okay. So ukipewa nafasi ya kuandika movie au story yako au tamthilia yako inayokuhusu maisha yako wewe, nataka uipe title.
Rejection is a redirection.
Okay.
Yes. Hiyo ndo title nitaipa, yes.
Ni kitu gani ambacho watu wakiona kwa Prisca? Prisca wa kwenye let's say kwenye pageant au Prisca wa kwenye uigizaji ni tofauti sana na Prisca wa nyumbani, normal Prisca.
So nimepata hii watu wanasema huu msemo kwamba Prisca she's too confident.
Okay.
She's too confident. She's too confident. No. Watu wengi hawajui kwamba mimi ni muoga sana. I'm very shy. I'm very shy. Yaani hata kusalimiana na watu kuna saa mimi naogopa.
Yeah.
Iko ni kitu hawajui. Ila kwenye stage it's just kuna kitu tu kinakujaga.
Kinakuja, yeah.
You understand, right? Kuna kitu tu kinakujaga. People may think, oh, this girl she's too confident, but no.
Yeah.
Mimi nikiwa nyumbani I'm even shy. Yaani sipendi kwanza kutoka, sipendi kutoka, naweza nikalala siku nzima. Nikipata chance ya kuongea naweza nikaongea, lakini nisipopata chance naweza nisiongee kabisa.
Yeah.
Yaani napenda kukaa nyumbani sometimes. Yes, I love going out, but most of the time napenda kukaa nyumbani nitulie. Hicho ni kitu ambacho watu hakijui. So I'm kind of shy, lakini kwenye stage it's just ni kitu ambacho kinakuwaga kinatokea tu.
Okay.
Lakini mimi I'm very shy, watu hawajui hiko kitu. Na pia napenda kulala sana. I love to sleep.
Okay.
Napenda my own space.
Because unafanya kazi nyingi. So if you get time to sleep, you sleep.
Thank you. Hicho ni kitu watu hawakijui. Na pia napenda muda wangu, yani kuna saa ndio tunakutana na watu, hicho ni kitu tunakaa most of the time kwenye kamera, tunakutana na watu, lakini nikipata chance ya kukaa na muda wangu mwenyewe, I can stay with myself, talking to myself, wapi unafanya vizuri, wapi unakosea.
Yeah. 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 Unakuwa mwenyewe. Yeah.
I love that alone space. Watu hawafahamu hiyo kitu.
Yeah. So kuwa actress na Miss Cosmo, fashion unahisi ina nafasi gani kwenye maisha yako?
Oh, I love fashion. Most of the people ambao wananifahamu, mimi napenda fashion sana. I think that's why nimerudia tena kwenye Miss because that's something ambacho nakipenda.
Yes. Yeah.
Hata I believe hivi unaweza ukatumia uzuri wako na fashion we want a modern beauty queen.
Yes.
I believe we want someone ambaye watu wataangalia akasema mimi nampenda Prisca kwa sababu ya fashion yake.
Yeah.
Mwingine anaweza kaa hakupendi kwenye uigizaji wako, lakini anapenda fashion yako.
Yeah.
Kuna mtu mwingine akasema mimi nampenda Prisca just because ya ni Miss, nampenda Prisca kwa sababu ya uigizaji.
Yeah.
So I want to connect both of them.
Na yote hii kwenye uigizaji, kwenye misi, yote inahitaji fashion. Kwa sababu ukiangalia kwenye uigizaji lazima upendeze. Ndio maana tunapewaga the color palette kwamba unatakiwa uvae hivi hivi na hivi.
Hizi zina hizi, yeah.
Same goes to Missy. Missy anatakiwa avae hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo vyote vinaunganika fashion. And because I love fashion nikasema I can do both. Yes.
Of course. So kwenye uigizaji toka umefanya characters zote, ni character gani ambayo unatamani mtu aseme hii character anaikumbuka kwa sababu Prisca aliicheza?
Sasa hapo inabidi niwe kwa watu. Lakini mi I believe character zote naziplay ili watu waweze kukumbuka na watu wote waweze kujiona ndani ya hiyo character. I love acting because inakufanya uweze kuplay maisha ya mtu mwingine. Kwa sababu unavyoigiza maisha ya mtu mwingine, that's not your life. But mpaka mtu akatokea kupenda yale maisha ya yule mtu, that means you have done your part.
You did amazing, yeah.
So mimi natamani watu wote wanikumbuke kwenye kila character ambayo naifanya, ambao kama itawagusa kwa namna moja ama nyingine, na zingine ambazo zinakuja. Kuna zingine zinakuja ni nzuri sana.
Okay.
Lakini natamani kila mtu anikumbuke kwenye kila character kwamba namjua Prisca kwa ajili ya Zendaya, kwa ajili ya Prisca, kwa ajili ya Linda, kwa ajili ya Betha, kwa ajili ya Maya. That's what I want people to remember me.
Okay, if ukipewa nafasi ya kuandaa movie au series ambayo inahusu urembo, ungependa iwe comedy, drama, action au ungependa iwe namna gani?
I want it to be both.
Both, zote zichanganyike.
Yes. Yes. We need drama. We need history.
Yes.
We need action.
Yeah.
Yani vyote viwepo. I think a movie ambayo romance, yes.
Romance. Yes, yeah.
Like tunahitaji vyote kwa pamoja ili mtu akiwa anaangalia aseme kwamba naangalia hapa, nimependa hii action.
Yeah. Yeah.
Napenda hizi drama. We should not settle for one thing.
Yeah.
Yani mimi sitaki one thing kusettle. Nataka vyote kwa pamoja viwepo kwenye sehemu moja ili mtu akiwa anaangalia aseme mimi napenda pale kwa sababu ya ile drama.
Yeah. Yeah.
Mimi napenda action. I will just watch this movie because of the action ambayo ipo ndani.
Yeah.
I love historical movie. Naangalia kwa sababu pia ina history ndani yake.
Ina history, yeah.
So tunataka tuwakusanye wote kwa pamoja. Kwa nikitengeneza movie ya Miss, nitaanza kuanzia 98. Miss ilianziaje?
Yeah. Ni wapi, yeah.
You understand? Tunaenda hivyo. Je, watu hao wamepitia kitu gani?
Yeah, okay.